Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutaongelea baadhi ya watu, kwa sababu sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu Helena, unakuta unajua watu wengi sana wanakuwa wanamfikiria mama. Yaani kwa kila kitu mtu anakuwa anamfikiria mama yake. Kwamba hata hivi mwezi wa Ramadhani unakuta mtu anaweza akanunua vitu, akanunua sukari, akanunua nini, akampelekea mama yake mzazi au akampelekea baba yake. Baba labda futari, daku nini, hakikisha mama yake anafuturu vizuri na anapata daku nzuri, au baba yake. Lakini watu wanamsahau bibi. Watu wanamsahau bibi, watu wanamsahau babu. Yaani mara nyingi babu na bibi wamekuwa kama wamesahaulika fulani hivi. Watu hawawafikirii sana. Sasa ukimsahau bibi unakuwa kama umemsahau mama yako. Au unakuwa umemsahau, ukimsahau babu umemsahau baba yako vile vile. Mama yako katokana na bibi yako au baba yako katokana na bibi yako. Kwa hiyo lazima pia na bibi na babu tuwaangalie. Yaani unapokuwa kwa mfano umenunua sukari labda kilo 3 kapeleka kwa mama, chukua hata kilo 1 mfikirie na bibi yako pia. Hata kama yuko kijijini basi mtumie hata pesa kidogo. Bibi bwana ila futari hiyo hapo. Lakini unakuta watu wengi wanakuwa wanajisahau.
Kweli kabisa. Tena kuna wengine wanaelewa kabisa na hao mabibi zao, ila kakua amkumbuki yule bibi, anamkumbuka tu mama yake basi. Kweli hao watu wapo.
Na unakuta bibi labda unakuta mama yake alikuwa anakaa huku mjini. Alikuwa anaenda mara moja moja tu kwenda kumsalimia kule kijijini. Lakini maisha yake yote toka kaanza shule yuko na bibi yake mpaka kamaliza shule yupo na bibi yake. Lakini akishamaliza shule, kashamaliza elimu zake, anakuja huku mjini, anakuja kuambatana na mama yake. Bibi tena kule anasahaulika kabisa.
Tena sasa unakuta mwingine kabisa ni alipelekwa toka mdogo, tuseme si kama alisuswa na mama yake, anapelekwa kule kwa bibi, bibi mtu yule anahangaika. Unakuta wengine dasnati, utakuta mtu anakumtupa mwanae kwa mama yake huko vijijini, mtoto mdogo sana. Yule bibi anahangaika, akuwa anahangaika na yeye kuhusu maziwa mpaka mtoto amekaa sawa shule, umeona? Ehe, anahangaika yule bibi wa watu. Ila akishafikia umri ule wa kiutu uzima, kashaanza kujitegemea mwenyewe yule mtoto.
Anajielewa.
Ehe, anajielewa. Amkumbuki tena mzazi wake, amkumbuki tena bibi yake. Yeye anachomkumbuka mzazi wake basi. Bibi yake hata amuombe hela vipi, amkumbuki.
Sina.
Mpaka mtu aanze, bibi kwangu nilikusomesha, nilikufanyia nini hivi sana kwa ipendezi.
Mpaka sasa unafika kipindi bibi inabidi aanze kukumbushia alichokufanyia.
Baki kuna watu wengine ukafanya wewe mpaka wakumbushe.
Mpaka wakumbushe kwamba bwana mimi unavyoniona hapa kuna kitu mimi nimekufanyia wewe.
Hao watu wapo.
Maana kuna watu wengine wajisaulisha kwamba huyu kanifanyia wema.
Mm.
Yeye anaona wema anaokufanyia wewe tu, yeye ulomfanyia hauoni.
Wewe tu.
Sasa unakuta kweli kama unavyoongea tena inabidi bibi sasa aanze kujielezea.
Eh.
Mjukuu wangu, usiku ulikuwa unalia, mimi nakesha, nampigia mama yako apokee simu, yale maneno ya kuingie ndo kesho tena unaamka watu 5,000 kweli?
Mm. Yaani hapo bibi wa watu ndo ongee, ndo yeye tena ndo simanzi mpaka ikuingia. Asipoongea yule bibi ndo imeisha.
Imeisha. Yaani kuna watu wanaishi mpaka wabustiwe.
Mpaka bustiani mpaka wengine mpaka wakumbushe.
Ukimwacha yeye akumbuki kitu.
Akumbuke.
Mpaka umstue, ukimstua ndo anashtuka, kumbe hii ipo hivi.
Yaani mpaka umshtue kabisa, mwambie bwana mimi nilikuchangia damu wewe. Wewe nisahau. Ila nilikuchangia damu ndo anakumbuka.
Ndo anakumbuka. Usiposema akumbuka mwalichangia damu.
Usiposema hivyo ndio basi, yaani kuna wale baadhi ya watu wanafanya hivi, tena wewe uende zako.
Unajua kuna watu wengine wana kumbukumbu ya wema, ila kuna watu bwana kumbukumbu ya wema hawana.
Hao watu wapo.
Sasa watu wengine wanasema yani mtu mpaka akumbushe. Hata sasa kuna wengine ukumbuki.
Kweli.
Ukumbuki mpaka ukumbushwe.
Maana kuna baadhi ya watu wengine basi mwenzako kufanyia wema, mkumbuke.
Mkumbuke huyu jamaa sawa na matatizo, lakini hapa kusehemu hii bwana huyu Kanisaidia.
Ehe. Alinitendea wema hamna.
Alinitendea wema, lakini wewe mtu gani usiokumbuka kitu? Kwa hiyo kuna watu jamani sio wastaarabu.
Kweli.
Mpaka babu yake tena akaya muelezea, yani kipindi kile ulikuwa unaumwa ukurutu, mimi na bibi yako tulikuwa hatulali, tunakukuna usiku mzima, ndo kumbe nilikuwa na ukurutu, ndo anakumbuka sasa, ndo anaamka kesho anatuma shilingi 10,000 kweli.
Tena mpaka umwadisia sasa mtoto wake, wewe ulikuwa unaumwa uko mtundu wewe ukianza
Mswaki ulikuwa upigi.
yaani wewe uko ukianza kuumwa wewe unatusumbua kweli.
Yani tunakesha.
Hapo ndo atachekesha, bibi bwana haya.
Babu nyinyi. Babu mjukuu, yani ndio hivyo mjukuu wangu.
Ndo ana
Na wanakuambia hivyo sio kwa sababu nini? Kwa sababu wakumbuki.
kweli.
Uwakumbuki, na ndio maana babu yako na bibi yako inabidi wakukumbushe sasa. Wakubusti mradi ujue kwamba kumbe nilikuwa mimi na nani na sipigi mswaki mpaka nipigishwe.
Na wengine unakutana nakwambia hivi, yaani huyu kanisaidia na nikumbusha, ukumbuki.
Ukumbuki sasa mtu afanyeje?
Asiponisaidia mimi ningemsaidia yeye, umeona? Ndio anapenda kusema maneno kama hayo, hamna. Mtu akikusaidia naye msaidie.
Ndio ninavyotakiwa, hata kama sio kikubwa hata kidogo. Lakini mtu gani ukumbuki wema moja kwa moja, yani wewe umesahau. Yaani lile jema labda mtu kakukua kidogo basi ushasahau kila kitu. Wewe sio kweli.
Kweli.
Inabidi sasa bibi na babu wakubusti ili upate kujua kwamba kumbe mimi nimeelewa na bibi na babu. Elena kwa uliposema kuna baadhi ya wamama wakishazaa mtoto wakimpeleka kwa bibi yake au kwa babu yake, Elena hawakumbuki kwa chochote. Bibi yule atafanya, ataenda kulima hata vibarua mnunulie mjukuu wake madaftari, ataenda kulima vibarua mnunulie mjukuu wake nguo za shule. Bibi yule atafanya kazi ambazo hata hazimuhusu na umri wake.
Alafu sasa chengine, umeona kama vijijini sana asilimia kubwa sana kule misaada. Utakuta mtoto yule anaanzishwa shule, sio kwa kuna misaada ile ya watoto yatima. Kwa hiyo yule bibi atabidi awaue wale watoto wake.
Anaenda kuchukua.
Yaani anaenda kumwandikisha pale shule, maana lazima kamwandikisha mwalimu kule mtoto kwamba huyu mtoto hana baba na mama. Kati wazazi wake wapo mjini wanakula maisha vizuri tu.
Yatima,
Mtoto wenu kule naelewa kama mtoto yatima. Umeona? Kwa bana watoto wenzao ambao yatima. Unakuta watoto wengine wanalelewa hata sio yatima, wazazi wao wapo.
Yatima wapo wanadhulumika, inabidi sasa bibi hana jinsi, kwa sababu akimpigia mwanae simu muda mwingine apokei.
Ehe we. Ehe.
Muda mwingine anambia mama mimi niko vibaya. Kumbe huku mtoto anajaza meza, macho amemtoka kama mitulatula. Akumbuke hata mtoto wake kula anakula nini. Mtoto akishakuwa mkubwa anamhudumia yeye, hata akumbuke kumwambia bwana mwanangu wewe kuna bibi yako.
Kweli. Tena sasa kuna wazazi wengine kama wanavyosema, utakuta akishampeleka yule kwa mama yake huko kijijini huko, hata kuwaulizia hali huko mnaendeleaje, hamna.
Amna, Elena apigi simu.
Yaani kuna baadhi ya watu hawana hata uchungu na watoto zao, kusema kweli. Hawana kabisa, yaani hawana, yaani ajiguni yeye wala mmewe. Wote wawili.
Wamekaa naendesha maisha yao tu huku, hawana habari kwamba kule nyumbani wameacha mtoto.
Yaani yule bibi kule, yule mtoto ndo mwanae, ndo kila kitu. Alafu mwisho wa siku yule bibi unakuja unakuwa unamsahau. Kusema kweli unapata laana.
Unafanikiwa, unakuwa na maisha mazuri. Saizi bibi yako maskini ya Mungu ana jioni nafika hata futari hana. Wewe na mama yako huku mmejaza nani? Meza mnakula futari mnayoitaka jamani. Unakuwa sio ustaarabu. Hata kumkumbuka kwa sukari bibi yako sasa hivi umkumbuki. Wewe kila kitu unampa mama. Basi wewe mama yako mwenyewe naye ndo kashakuwa kama wewe. Na yeye hata mkumbuki mama yake mzazi.
Kuna baadhi ya watu hata kumkemea wanakuambia si analima huko.
Asa kulima huku kulima kila siku.
Ndo hapo.
Mtoto wako anapokupa pesa Elena, hata kama wewe shilingi 2000, unafarijika mzazi kwamba kumbe mwanangu hana lakini ananikumbuka. Lakini unakaa we moja kwa moja umkumbuki mama yako kweli?
Tena mtu kama huyo mamake uko kijijini kwao huko amkumbuki. Huku mjini wakupenda kutanua.
Utamjua kama ndo yeye.
Yaani mjini wanatanua hao.
Saizi wenzako mwezi wa Ramadhani usiku wananunua tende wanapelekea watu wanaenda kula. Alafu kule mama yake bibi yake alomlea hajui bibi yake anafuturu nini wala anakula nini. Bibi anakaa kila siku na wanavyojua kuomba dua. Anakuombea dua mjukuu wake, Mungu mjalie mjukuu wangu afanikiwe. Akifanikiwa huna hata unachokipata maskini ya Mungu.
Kweli unakuwa unafanya kazi ya bure, utaombe zako dua, afanikiwe, akishafanikiwa upate chochote.
Yaani unamwombea mtu dua afanikiwe, alafu baada ya hapo upate hata chochote, yaani wewe unaisha kuomba dua. Hebu jamani tusifanye hivyo, tuwakumbuke mabibi zetu na mababu zetu ambao wametulea. So wametulea basi unakuwa kama vile umetwanga pilipili mshahara kikohozi.
Kweli.
Umemlea mtoto basi baadaye uone tunda lake kwamba kweli mtoto nilomlea kakua. Lakini maskini ya Mungu mnawaacha wanapata shida, wanateseka, wanadhalilika, wanaitwa mpaka wachawi.
Wanaita wachawi tena, unakuta akiona tu bibi yake kamisi, sasa nipigie bibi wangu nimsalimie. Hapa naomba hela hapa.
Jana siku ilikuwa kinalogaloga, leo kimedunda.
Yaani hapa ananiomba hela. Hapa akipokea siku bibi watu wakataka kumpokelea bibi yako simu, kumbe labda anaumwa, Labda anaumwa atakwambia bibi kwangu njoo nione naumwa.
Au atakusalimia.
Unajua kuna baadhi ya watu dasnati wanadharau hivi. Na ndio maana hata bibi zao wengine watakawape maneno ya mwisho. Wanaogopa kupokea simu za bibi zao. Marehemu anakufa na kijiba cha roho. Marehemu anaondoka na nini yake nini wenyewe wasema sijui muone.
Madukuduku.
Na dukuduku na kwa sababu vizuri pokelee. Kama una unamwambia mbona bibi waelewa, umeona? Ila kabisa akiona simu ya bibi yake anaanza huyo tena kibubu, anaomba hela huyu.
Maana siku hizi mtu akiwa anaombaomba hela siku hizi anaitwa kibubu.
Wamuita kibubu. Huyo tena anaomba hela bibi hatari. Bibi kila siku anaomba hela, hamna. Wewe tu unakuwa unamwambia bwana bibi mimi sina, nikipata nitafanyaje nitakupa, unakuwa unampa. Unajua bibi anaposema asante, unafanyaje unazidi kupata.
Alafu kakulea, kwa nini umfanyie hivyo? Na bibi anayeitwaga mchawi asokuwa na kitu. Wewe ulimuona wapi bibi tajiri ana gari, ana ndinga nje nini akaitwa mchawi?
Ndio. Kwanza tukamao piga simu moja tunaweza kupokea kala.
Ukimwona ana bibi kama mwanga hana kitu huyu. Sasa bibi yako anaitwa mwanga kwa sababu hana kitu, afu mwenyewe unacho, unashindwa kumsaidia wakati kakulea, kakukuza, kakupa ugoko mpaka umefikia hapo. Kama mama yako yeye anakupenda kweli, kwa nini asikuchukue?
Tena unakuta mabibi wengine, unakuta huko vijijini, unakuta mtu anakaa bibi anakuwa anaombaomba misaada huko vijijini, umeona? Alafu unakuta mtu unaenda ku mjini, unajua sasa familia yake inaishi vizuri, yeye anapata tabu kule kijijini. Kusema kweli tunakusikitikia, unakuwa sio vizuri, unakuwa sio ustaarabu. Umeona?
Mpaka muda mwingine mtu kumpa anasema sana mpaji kati mjukuu wake ana hela za kutosha. Mjukuu wake anajiweza, afu mimi hela yangu nimpe, si bwana nimpe bibi yangu mimi. Kiukweli kabisa, na kwa sio ustaarabu, tabia sio tabia nzuri, tuacheni.
Kweli.
So tupunguze, tuache. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, una kipato bibi yako muhudumie. Una uwezo wa kumnunulia hata kinguo cha siku, hata kijola mnunulie bibi yako na yeye avae, ajisikie vizuri. Mnunulie kanga za kuswalia Idi, lakini sio kuwatupa kiasi hiki. Mama yako huyo katoka kwenye tumbo la nani? La bibi yako. Ina maana bila bibi yako wewe usingezaliwa.
Tena mwingine sasa kama sasa hivi hivi unamnunulia bibi yako kijua hata cha kuswalia Idi, umeona? Unampelekea mchele, unampelekea vitu. Ila kuna baadhi ya
Anakushukuru mpaka analia, maskini ya Mungu.
anakushukuru mpaka sana kweli mwanangu hapa kaza mtoto, umeona? Ila yani zidi zidi wewe ukienda ndio kwanza kuta mtu anaenda chumbani kwa bibi yake, anaenda kukagua kama kuna vitenge. Unajua mabibi wanakuwa na vitenge nini?
Anachukua.
Anachukua anaiba anaondoka. Na ndio kwanza anakuzidi kumtia umaskini. Yaani bado yeye msaidie yule bibi anaenda kumzidi kumtia umaskini.
Hiyo tabia kikweli sio tabia nzuri, baadhi ya watu mnazo. Tena mnayo hasa, sio watu wote lakini baadhi ya watu mnayo, mmelelewa na mabibi zenu lakini hamwajali wala hamwathamini. Hamwathamini kwenye mvua wala hamwathamini kwenye jua. Sio tabia nzuri jamani. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa, hizi tabia waache. Tena wakatembelee kabisa mabibi zao na wapelekee misaada. Chochote alichokuwa nacho anampelekea bibi yake. Kusema kweli vitu na kwa sababu vitu vizuri. Kuna baadhi ya wengine dasnati, watu wengine ukuta mtu anaenda kwa bibi yake hata kulala hataki, na kukisa bibi yake anakaa kijumba cha udongo. Umeona? Akati ya mwenyewe kule ndo alipolelewa. Kwa hiyo kusema ukweli inakuwa sio ustaarabu. Bibi yako kumbuka anakuwa na amna, wewe bibi wake piga naye story, umeona? Wewe unafika tu haraka haraka, bibi kwa hili mimi naondoka. Kusema kweli kwa sababu mambo mazuri, mwapelekee bibi zenu misaada kama sehemu za Ramadhani, mnatumia hela za futari, mnapata hata swawabu jamani. Baadhi ya watu badilikeni. Ushauri wangu ndio huo.
Kama ulivyosema Elena, kiukweli hizi tabia sio tabia nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu huku mna maisha mazuri, mmelelewa na bibi zenu, lakini bibi zenu usiku wakilala mvua zikinyesha wanakinga mabeseni mpaka kitandani. Bibi anasimama usiku kucha, mvua inanyesha, analoana. Wewe huku mjini una bonge la mjengo, una maisha mazuri, hata kumwekea vibati tu bibi yako unashindwa. Jamani, hiyo sio tabia nzuri. Bila bibi yako mama yako asingezaliwa na mwenyewe usingetoka duniani. Kwa hiyo tusione tu mama ni bora tukasahau mabibi zetu. Tuache tabia hii, Sio Ustaarabu. Leo nafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa kesho, Ramadhani karimu.